Na mwanaume jana alikuwa amekuja, hana mayai, hana mayai. Amekaa na mke wake, wameenda wakapimwa, akaambiwa hana mayai. Kuna mwanaume jana alikuwa amekuja, hana mayai.
Yesu!
What did you say?
Hana mayai.
Allah! Allah!
Amekaa na mke wake, wameenda wakapimwa, akaambiwa hana mayai. Sijui kama uko na mayai. Uko nayo? Sikuulize hiyo. Uone nimepaka ndevu zangu ni rangi gani? Nisikuulize kwa nini? Sikuulizi mayai hiyo unafikiria. Shut up. Nakuuliza hii mayai unataka hizo pesa. Hizo pesa unataka. Una mayai ya kuizalisha. Nitaenda kwa akaunti zangu zote.
Really?
Nitoe kile kiko ndani. Niweke hapo. Sitakuelezea ni wapi mpaka ni sign agreement now.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Usiende hapo ukachukua mawe na wewe. Wachawi ni wengi sana. Jaribu kwenda hapo, nishachukua mawe. Huwezi kanyaga hapo, huwezi.
Allah! Allah!
Kikanyaga hapo utanyongwa usiku mzima. In the name of Jesus, in the name of Jesus, mlikuwa naye wapi? Sasa ananiambia kuruka mwaka ati nimlipie mtoto. Eh? Nikamuuliza, tithe namba yako ni ngapi? Akasema, baba, mimi si baba. Don't call me baba. Baba ya nani? Baba, unajua tangu nitoke sijarudisha. 8 years, then you want me to be my member? You are not my member. Even you are not my classmate. My dear friend, nilikuachia hapo uliponiachia. Na wewe ukikufa ovyo ovyo, hata kabla uzikwe nitakwambia, we mjinga we.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Kufa. Unaniwachia 90 million sijalipa, najikuficha hapa. Si ungengoja tulipe 90 million? Amka tulipe. Kama enda ukae, sitaki pesa.
Yesu!
What did you say?
Sitaki. Sitaki, enda ukae nayo.
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Sichukui saa hizi, mwache akae. Akaenda akahubiri ati ameona Pastor Ng'ang'a. Na alikuwa na kagari kama hali ya hivi, mimi nilikuwa na V8. Ati ameona Ng'ang'a mahali na Ng'ang'a ni kama ako na pressure, anataka kujinyonga.
Allah! Allah!
Mimi nijinyonge after nimetoka jela. Nimetoka jela, nimetoka kwa mikokoteni. Niko sasa kwa magari makubwa, nijinyonge?
What?
Alipatikana amekufa juu ya mwanamke. Salimia mtu mwambie wachana na mimi. Hey, hey. Akatokezea sijui nani yule alikuwa wa TV. Akasema sijui Ng'ang'a nini Ng'ang'a. Akatokea mwingine wa TV alinifungia TV miezi 5. Nikamwambia, wewe, unajua mimi nitakushika tu.
Nitachukua picha yako kwa gazeti ama kwa Facebook. Nitachukua kasidano niidugaduge hivi.
Jesus. Jesus. Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
The pressure is getting
Sisi hatuna
Kalembe Ndile akasema Ng'ang'a na nani, Ng'ang'a na ule wa madefu.
Yesu.
What did you say?
Maiti siwalete mvua. Kalembe ulilabwa badala ya kulaba ulilabwa, eh? Halo, ni vile wewe haujijui. Ukikaribia Mungu utakuwa kisirani. Hiyo simu yako nilikuwa sikusikii.
Ilikuwa hatusikizani.
Ni simu yako ni aina gani?
Yeah?
Ni simu gani hiyo?
Ni Airtel.
Oh, yeah. Airtel sio simu. Airtel ni laini. Huyu naye amezeeka kweli. Anakusumbua kwa nyumba kweli. Anasema lete chai, kumbe ni uji. Airtel sio Airtel ni line. Simu ni Nokia hiyo. Ah, watu na ni watu walikuwa matajiri. Ni nini baya? Nikasikia nimpatie mafuta. Kumpatia mafuta kwa ofisi, ilibidi hata mimi nipige duru. Akapiga duru, sasa nikaona gai, eh? Sasa ofisi na mlango imejifuga ndani. Sasa utaita Yesu atapitia wapi? Basi nikapiga kengele nikapiga, ile secretary akaja. No, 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 lazima hatuwezi kubali kufinyiliwa sababu ya mtu. Nini? Hakuna. Kama kuna mtu alichukua ama alinena, take my word. Leo leo hii. Ya, leo. No, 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 no. Sasa unajua nimebadilishwa jina, naitwa Jehu.
Yesu.
What did you say?
Jehu. Mimi naitwa Jehu, si Chief General, ni Jehu. Kama ni Chief Jehu Commander, Chief Jehu Commander Jehu. Usome habari za Jehu uone. Jehu. Salimia mtu mwambie umesalimiwa na Jehu. Mwambie kwa kabila yako ni wageithio ni Jehu.
Continue.